إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa pumzi, akatupa na afya na akatuwezesha kuwepo hapa katika msikiti huu, katika nyumba yake tukufu hii. Hii ni neema moja kubwa sana, yatakiwa tuishukuru sana. Kama tunavyoshuhudia wenzetu leo hii, ni wangapi ambao hawapo katika huu mgongo wa ardhi, wengine tumeshawahifadhi, wengine wanaandaliwa tena kwenda kupelekwa makaburini, kama sio usiku huu ni kesho, na wengine wapo mahospitalini, hali zao sio nzuri, wanalishwa kwa mipira, wengine hawajitambui, wengine ndio wako kwenye sakaratul mauti katika kipindi hiki sisi tuko hapa. Kwa hiyo ni jambo la kulishukuru, na Muislamu atakiwa kila jambo kwake yeye alichukulie kuwa ni kheri kwake yeye. Na ndiyo maudhui yetu ya leo tutakayozungumza kwamba mwanadamu au Muislamu atakiwa awe ni mwenye kusubiri. Asubiri katika mambo ambayo yatamkuta katika hii dunia, kwa sababu dunia yote hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mitihani. Hakuna mtu asiyepitia mitihani. Ukifurahi ni mtihani, ukihuzunika ni mtihani, ukiwa na mali ni mtihani, ukiwa maskini ni mtihani, ukiwa na afya ni mtihani, ukiwa mgonjwa pia ni mtihani. Vyote hivi vinahitaji subra, na subra ni kitu kikubwa sana, na ni lazima uwe na subra. Sijui tutakimbilia wapi kama hatutokuwa na subra. Na ikiwa hatutokuwa na subra, yani maana yake tutapata faida gani? Sana sana tutazidi kupata hasara, ima hasara ya kiroho zetu, au hasara ya mali zetu, au hasara ya kuwapa watu wengine hasara. Leo kuna baadhi walivyokosa subra, yani hawajajua wakimbilie kwenye nini wakati wa matatizo yao, wamedanganyika maskini, wanakimbilia sehemu nyingine ili kujiliwaza roho zao. Utamkuta mtu eti anaenda kwenye kumbi za starehe, yani anaenda kuondoa mawazo, ana mitihani sasa, hana mahali pa kujizuia napo zaidi ya kwenda kwenye kumbi za starehe, kwenye madisko na nini, basi atakesha mpaka alfajiri. Basi anaona hapa mimi kidogo nimeshapunguza misongo ya mawazo. Mwingine anaenda kwenye mpira, ataenda akaangalie mpira, yani anaondoa mawazo, ana misongo ya mawazo. Hawa watu wanaokwenda kwenye mipira sio kwamba ni starehe tu, kuna mambo mwenyewe anaona kama ni sehemu tunasema kutohoa, anaenda kujiburudisha, burudani inampunguzia mawazo. Sababu mimi sijaona faida ya mpira mpaka sasa hivi kwa sisi watazamaji na washabiki, mimi sijaona faida yake, Inayo faida kwa wachezaji na wenye matimu wanapata faida kubwa sana. Lakini mimi na wewe tukakomaa kwenye skrini pale kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi, na mapovu yakatutoka na ubishi juu, yani ni kitu cha ajabu sana. Juzi wakati tunatoka kwenye kongamano Burundi huko Bujumbura, tumepita kwenye boda moja kijiji sikitaji, wamechinja ng'ombe kwenye Simba Day, wamechinja ng'ombe. Kijiji ukikicheki vumbi tupu, shida, njaa, lakini wamechinja ng'ombe. Wakati udhiya imepita hakuna aliyechinja hata kuku. Udhiya ibada kubwa kabisa, hakuna aliyekumbuka kuchinja hata kuku, lakini ameona akichinja siku ya Simba Day atajifurahisha kupita kiasi. Hii yote ni mtu hajui pa kukimbilia, yani hana subra ya kuzuia roho yake. Mwingine naye ndio na hizi nyimbo zinazoimbwa na hizi kizazi kipya, anakimbilia kwenye ulevi. Bora alewe. Bora alewe aondoe mawazo, mimi bora nife kwenye pombe kwa sababu mitihani ni mizito. Kuna bwana mmoja ni Muislamu maskini, nimekutana naye sehemu amelewa. Namwambia wewe si ni Muislamu? Asema Sheikh, sipendi mimi kulewa, lakini mitihani na mawazo, mke kanikimbia, kaniachia watoto, sasa mimi sina mahali pa kukimbilia zaidi ya ulevi. Kwa watu wamejaa kwenye ulevi, wamejaa kwenye ulevi, watu wanalewa kupindukia. Mtu anakunywa pombe kidogo kidogo mpaka anamaliza kreti, mpaka anakunywa zile pombe kali zile, mpaka baada ya mwaka tayari ashakatika utumbo, utumbo una tundu za umeoza kwa ile asidi ya pombe anaokunywa. Maana kila kinywa anaona bado akili ipo, akirudi zipo tena zile mawazo yapo, aongeza kila wakati, aongeza mpaka mwisho utumbo unafanya vidonda mpaka unakatwa au unapata kensa ya utumbo. Naudhu billahi min dhalik. Sasa hebu ukiuliza kwamba ulichokikimbia wewe katika ile mitihani ulionayo, sasa umekimbia kwenye pombe, je, umeongeza mitihani au umeipunguza? Eti ndugu zangu, hapa umeongeza mitihani au umeipunguza? Tena mikubwa zaidi au kidogo? Maana yani mtu mpaka nafikia anaambiwa ini limeoza kwa pombe, ini limeoza, hafai tena, ini limeshaharibika, ana kensa. Allah tuhifadhi. Sasa hii yote ni kuto kunini? Kujizuia. Watu wamekosa kujizuia roho zao, sasa wanakimbilia katika njia ambazo si sahihi. Lakini sisi Waislamu hatutakiwi kufanya hivyo. Sisi Waislamu dini yetu haijakosa ufumbuzi wa kila kubwa wala dogo, zuri au baya, la raha au la huzuni, tayari sisi tunapakukimbilia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ajaban li amri almu'min au ajaban li amri mu'minin, yani ni ajabu kwa mambo yanayomkuta mu'min. Mu'min akikutwa na jambo ni ajabu, utashangaa anavyolipokea. Walaysa dhalika illa limu'min, lakini hilo alimpati isipokuwa awe nani? Awe mu'min. Ukiwa mu'min ndio silaha yako kubwa sana. Kivipi? Mtume asema in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na furaha, amepata mambo mazuri ya kumfurahisha, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni khairi kwake yeye. Tayari ni khairi, furaha inageuka kuwa ni khairi kwake yeye. Hamuumizi mtu mwingine kwa furaha yake. Labda furaha basi aeke mziki audhi mji mzima, au anywe mapombe audhi watu, au apige watu. Furaha yake yeye anamshukuru nani? Allah. Alhamdulillah kwa kupata neema kama hii. Allah nakushukuru kwa kunifurahisha. Wa in asabatuhu dharra'u sabara, na akipatwa na matatizo anafanyaje? Anasubiri. Na akisubiri fakana khairan lahu, hiyo ndio khairi kwake. Kwa hiyo sisi tumeshapewa njia za kukimbilia, na subra utaiona ni ngumu sana kama huitaki subra, lakini ukikubali subra Basi utaona kila jambo kwako wewe ni kheri, kila jambo kwako wewe ni jepesi, na hakuna zito mbele yako utaliona. Lakini utakapokosa subra ni sawasawa na gari isokuwa na msukani, isokuwa na steering. Na ndio maana Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akisema inna sabra min al-imani bimanzilati ar-ra's bil jasad. Yani subra katika imani, kama mtu kweli we ni mu'min, basi subra nafasi yake ni kama kichwa kwenye mwili. Hivi niambie, kuna mwili bila kichwa? Sasa uelewe kwamba subra ni lazima uwe nayo. Usiseme kwamba mishasubiri sana. Kuna watu wanajidanganya kwamba bwana subra nao mpaka lini? Wanaleta msemo wa Kiarabu, wanasema lisabri hudud. Sabra ina kiwango bana. Tasubiri mpaka lini sisi bana? Hapana, subra haina mwisho. Subra haina mwisho. Subira inatakikana uwe nayo mpaka tatizo liishe au ufe wewe. Kwa sababu kila utakaposubiri kwako ni kheri, na unapata thawabu na unalipwa malipo makubwa zaidi. Kwa hiyo kinachotakikana sisi Waislamu kwa mafundisho yetu ya dini, kila linalotupata, watu wanafikiri kwamba subra inatakikana wakati wa huzuni tu. Hapana. Subra inatakikana katika kila jambo, liwe la huzuni, liwe la furaha. Na sijui kama kuna sehemu haitaki subra, sijui. Kila mahali panahitaji subra, kila mahali. Hebu wewe angalia mfumo wako mzima wa mwili wako, kama sio subra huwezi kufanya kitu. Huwezi kufanya kitu. Kama huamki ukaenda chooni utajiharibia hapo hapo. Yataka subra utoke hapo mpaka chooni. Kama hujiudhi ukaenda chooni ukajimwagia maji ukaoga utanuka. Umefahamu? Kama chakula kimewekwa hapo mezani, kama hutonyoosha mkono upeleke, ufanye subra upeleke mdomoni, hutokula. Kama hutoki kwenda kutafuta maisha ukafanya subra ukafanye kazi, huwezi kupata. Ufanye subra huwezi kupata maisha. Kwa hiyo tukizungumzia subra tunazungumzia katika kila kona, kila upande. Kama hutokuwa na subra ndugu yangu, basi utafeli katika maisha yako. Na wale ambao wamesubiri ndio waliofanikiwa zaidi. Wale waliosubiri katika matatizo na furaha ndio wataendelea kufanikiwa hapa duniani na akhera. Tunaweza tukazungumzia baadhi ya vitu vinavyohitaji katika mambo ya subra kwa haraka haraka. Maisha yetu ya ndoa, tuzungumzie kwanza katika maisha yetu ya ndoa, yanahitaji subra kubwa sana. Wakati unaoa ulikuwa unafikiria kwamba mimi naoa mtu kama malaika vile. Yaani utapata mke mzuri, atakusikiliza, atakuhendo, basi wewe utajisikia raha kabisa. Baada ya kuoa tu mwezi haujaisha, unaona vitu sivyo kabisa. Na umesahau kwamba wewe na wewe una mapungufu yako pia, kwa sababu ndoa, tukizungumzia ndoa mume na mke, mume ametoka sehemu yake na mke ametoka sehemu yake. Mume amepata malezi yake pembeni kabisa na mke naye amepata malezi yake pembeni kabisa. Inawezekana mume aliishi maisha hajawahi kumuona baba yake, yeye kazaliwa amemuona mama tu. Au inawezekana hakumuona hata mama, kalelewa tu na watu tu majirani, hajui baba, mjui mama, mjui shangazi. Huu ni mume. Hebu fikiria maisha yake huyu atakuja kuwa na mke, atakaa naye vipi naye? Tabia zake zikoje? Maisha yake ikoje? Tabu alizozipata katika maisha. Sasa anakuja kuitafuta faraja ajaipate kwa mke, hakupata kwa baba wala kwa mama. Na kuna mwingine kazaliwa na baba na mama wamemlea, Wenyewe wanavyosema kadekezwa dekezwa, hata kazi hafanyi. Akifanywa hivyo, mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu. Huyu atakuja kuwa na mke, lakini wewe umuonea huruma, msimguse huyu. Akija sasa anakuja akutana na mwanamke, mwanamke ampiga makofi. Hajawahi kupigwa na baba yake na wala na mama yake. Wewe unafikiri kunahitajika nini hapa? Subra. Kwa maisha ya mke na mume, kama hayapatikani subra ndani yake, kwa ufupi yani niseme hivyo, maana usije ukadai haki upewe zote na mke. Naam, zipo haki zimeshatajwa na sheria, ufanyiwe hivi ufanyiwe, sitazitaja sasa hivi kwa muda ambao hautoshi. Tunazijua haki zetu sisi kwa wake zetu, atufanyie hivi, atufanyie hivi, atufanyie hivi, na wengine wanaongeza za kwao ambazo hazipo hata kwenye sheria. Ni kweli mke anatakiwa pia kupikia, kufulia, hiyo sawa zote, lakini pia inaenda na uwezo na afya na yule mke wako. Saa nyingine sisi sijui kama mshawahi kukiona nyinyi watu ambao mko kwenye maisha ya ndoa, mwanamke saa nyingine ananoki, anachoka na kazi. Yaani kuna wakati yani hawezi kufanya kazi. Sio kwamba hataki, hawezi. Na ukimlazimisha utatafuta matatizo. Utampeleka hospitali, tena kwa mikono utambeba, sio kwa miguu yake. Anakuambia kabisa leo siwezi kupika. So ukimlazimisha, sasa mwanamke atakiwa apike, na ndio maana Mtume siku nyingine alikuwa ingia jikoni mwenyewe, hataki matatizo. Hataki matatizo. Anayajua madhaifu ya wanawake, na sisi tushaambiwa kwenye hadithi mwanamke ni mtu dhaifu sana, ni mtu ambaye hawezi mikiki mikiki mingi. Sasa unakuja kukutana na mwanamume ataka haki zote. Hatuje kwenye haki labda ya unyumba. Wataka haki ya unyumba. Mashallah, kuna watu yani hawachoki wa. Kila siku yeye ataka haki hiyo. Sasa huyu pia naye ni binadamu, anakuja wakati anachoka. Huyu mke huyu hujamwekea hata mfanyakazi mathalan. Amke asubuhi apige deki, aoshe vyombo, afue, angalie watoto, apike mchana, asubuhi, mchana, usiku, alafu afanye kazi zote, alafu na wewe pia wataka haki yako hapa, tena kwa nguvu. Hebu tuangalie, ingekuwa ni wewe ungeweza hivi? Mfano wewe mwanamume upewe hizo kazi hizo za mwanamke kuanzia asubuhi, upige deki, uoshe vyombo, ufue. Ndani mwanamume kwanza aweza mambo haya na nguvu zetu tulizo nazo. Mimi katika kazi ambayo siiwezi na wala siipendi ni kufua. Yaani mimi tangu nasoma mpaka nakuwa kufua ni mtihani. Leo mwanamke anashika jinzi lako analifokonyoa hivi, manongo yote yanatoka. Siku akikwambia amechoka ni kosa. Sasa unakosa subra wapi? Wapi umekosea? Wapi unafeli kumuelewa huyu naye ni kiumbe mwenzako? Unakuja kumsema, oh wewe mvivu, sijui mimi nini, mimi nitaoa mke mwingine. Oa mke mwingine alafu mpate faru, usipate mke, pata faru sasa, punda. Oa punda. Maana sisi tuwageuza wanawake ni mapunda, so watu. Wewe mwanamke kifaru utakayempata wewe atakufanyia kazi zote utapata wapi? Hakuna mwanamke wa namna hiyo. Kwa hiyo ile subra ndio utakuja kuiona mahali pake ni wapi. Na mke naye awe na subra na mume wake pia vile vile. Saa nyingine mume anakuwa amechoka huko, ametoka kazini, amevurugwa, hana hela, hivi wewe ndio unaanza kumpangia mistari ya maneno, sijui nini, mpaka mtu anafikiria hivi huyu ni mke au sheitani. Mpaka mwisho mtu anaona asiende kabisa nyumbani, akitoka kazini aende kwenye kasusi, aende kwenye mpira, aende kwenye kahawa mpaka saa 6 za usiku, ajua hapa huyu kiumbe amelala sasa, sitaonana naye tena mpaka asubuhi. Ndio watu wanaishi namna. Yafikia kwamba mtu anamuona mke ni adui na mume anamuona mke anamuona mume adui na mume anamuona mke adui, mpaka anafikia wakati wanaombeana dua za kufa juu. Mwanamke anamwambia mume, inshallah Mungu akujalie ugongwe na gari. Haya maneno yanatoka kwenye vinywa vya wanawake. Na mume naye anamlaani mke, Sasa hii yote ni kukosa subra. Kama mume hana subra, ataoa wanawake wengi sana hapa duniani. Nakumbuka kuna babu mmoja, Allah amrehemu, amefariki sasa hivi. Asema mimi kijana wangu nimeoa wanawake 27. Kila ninayemuoa fai talaka. Kila ninayemuoa wamefika mpaka mwisho katika uhai wake nilivyomuona amekuja kuoa mke kibibi kizee kama yeye sasa. Asema huyu ndo ananifaa. Sasa kwa nini asikufai sasa? Ni mzee mwenzako, shida zote ushamaliza, uzee ushakuingilia, hafanya ubishi ufe bila mke sasa. Huyo ndio akaweza kusubiri nayo. Na alikufa mwanamke kwanza kabla yeye, alichanganyikiwa kumkosa yule mwanamke. Sisi twajifanya tu, lakini hatuwezi kuishi bila ya mke. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha. Huwezi ukaishi mwanamume kweli na akili timamu na unakula unashiba, afu useme mimi sina haja ya mke, wewe utakuwa na matatizo mengi sana. Wanawake ndio pumbazo letu, wanawake ndio usingizi wetu, wanawake ndio sehemu yetu ya kupata stara sisi wanaume. Kwa unapoona tatizo la mwanamke livumilie. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafraku mu'minun mu'mina. Mu'min asimtukane mwanamke, kumbeza na kumsema vibaya. Inkariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Yani ukiwa umefurahi, umekasirishwa na tabia fulani yake, basi kuna tabia nyingine kumbuka ni nzuri, ni nyingi. Zifute zile, yale maudhi yafute kwenye ama mengine anayokufanyia. Lakini ukisema oh, mimi bwana kama nini talaka, talaka si kitu cha kukimbilia mbele mbele. Na mimi naweza nikawaambia kuna wanaume wengi sasa hivi wanaishi bila ya ndoa kwa kutamka maneno ya talaka talaka. Yaani niwaambie kabisa, mwanamke ukimtamkia talaka umemwacha. Sijui kama tunalielewa. Ukimtamkia kwamba mimi wewe si mke wangu, wewe si mke wangu, ujue ushamwacha. Ni talaka. Ukirudia mara pili ni talaka ya pili. Ukirudia mara tatu si mke wako paka olewe na mume mwingine. Sasa wangapi wanakaa na wanawake washawaambia maneno yao mara 10? Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa nini? Subra. Kwa maisha ya subra kwenye ndoa ni kitu muhimu sana. Yanahitaji subra ya hali ya juu. Bila ya hivyo, na mwanamke naye ni hivyo hivyo, ataolewa na wanaume wengi au ataishi bila ya kuolewa. Mara nyingi wanawake huwa wanasusa mapema ndoa, hawawezi. Akishafanywa kitu na mume wa kwanza, wa pili anaweza akasusa ndoa kabisa, hataki tena kuolewa. Wanawake huwa wanakuwa hivyo, ni rahisi kususa sana. Kwa nini? Hana subra, hawezi kukaa na mume. Yaani ukimtajia habari ya kumuoa ni kama umemtajia afe. Yale machungu aliyoyapata kwa mume hataki tena mume mwingine, kwa sababu hana subra. Hivyo hivyo kwa watoto pia wanahitaji subra kulea watoto. Umeruzukiwa watoto mashallah, alhamdulillah, kwa mikono. Watoto wanakuja, huyu wanapishana mwaka kwa mwaka, unao wewe ndio baba. Lazima uwe na subra kubwa sana katika malezi, kuwalea watoto, kuwahudumia. Sio kitu rahisi. Maisha yalivyo sasa hivi magumu, inahitaji subra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwavumilie watoto wako. Kuna wazazi wengine inafikia kuwafukuza watoto kwa sababu ya maisha magumu tu. Ondokeni, mnanitia hasara tu, ugali mnamaliza ugali tu hapa nyumbani. Sitaki kuona mtu hapa. Anawafukuza au anakimbia yeye. Wengi wanakimbia nyumba wao. Hasa huko vijijini unasikia jamaa maisha magumu, kakimbia familia. Watu wanakimbia familia. Subra imewashinda. Dhambi kubwa sana mtu kuikimbia familia yake, dhambi kubwa. Dhambi kubwa sana, na wala ukikimbia hutofanikiwa. Hakuna kheri kubwa kama lile tonge unalomlisha mwanao likaingia mdomoni. Thawabu zake ni kubwa na baraka yake kubwa. Kufa na familia yako. We ni mwanamme, unashindwaje?
Ndiyo maisha ni magumu. Sasa hawa nao wakimbilia wapi? Ni watoto hawa. Ndio pale unapokuta watoto wanaombaomba watu. Sasa wewe humwangalii mtoto wako, anaomba watu wengine. Haya, aombe mtu mzuri sasa. Je, amuombe mtu mbaya? Anabebwa na bodaboda, anapelekwa shule, anarudishwa. Mtoto wako wa kike unamjengea mazingira gani? Mara ana simu nzuri, hujui ameitoa wapi. Mara nyingine anakuja na zawadi kubwa sana anakuletea. Nafikiri mumeielewa. Zawadi ya mtoto wa kike atakayokuletea ikiwa humwangalii vizuri ni zawadi gani? Atakuletea zawadi kubwa sana. Naudhu billahi min dhalika. Allah tuhifadhie watoto wetu. Lakini yote ni baba kukosa subra kuangalia watoto wake, haswa kwa kipindi kama hiki. Ikiwa hutojikaza na maisha, ukaona kwamba wewe mengine hayakuhusu, mengine ndio yanakuhusu, basi hasara yake ni kubwa. Na utandawazi huu nafikiri mnaelewa kinachoendelea sasa hivi duniani, si ndio? Mnafahamu kwamba watoto wa kiume wataka wageuzwe wa kike na wa kike wageuzwe wa kiume. Sasa Allah atuhifadhi na haya yote. Yahitaji subra katika malezi. Ukija katika mambo mengine ya vijana ambao hawajaoa, pia wanahitaji wawe na subra. Kama hujapata uwezo wa kuoa na umekuwa ni kijana tayari hisia zinakujia, basi jua kwamba hapa ni mahali panahitaji subra kubwa sana kwa kijana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Faliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Wale ambao hawajaweza kupata uwezo wa kuoa, basi wafanye nini? Subra, wajizuie, wafanye subra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia vijana, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yule mtu kijana ambaye anajiona ana uwezo wa kukaa na mke akamlisha, akamvisha, akamhudumia vizuri, basi aoe. Kisha Mtume akasema ikiwa hawezi fa alayhi bisiyam, kama hawezi apambane na nini? Na saumu, fa innahu lahu wija. Ile saumu ndio kinga yake. Kwa hiyo ajilazimishe kwenye mambo ya saumu, ajishughulishe na kazi mbalimbali mpaka hapo Allah atakapomwezesha. Lakini akianza kijana kuona sasa subra imemshinda, ngoja sasa nianze kufanya njia nyingine za mawasiliano na wasichana, au msichana naye atafute wavulana, yatakayotokea hapo ni makubwa. Na hapa tunaambizana sisi kama wazazi wenye watoto wa kike na wa kiume, tuziangalie hisia za watoto wetu mapema. Si vibaya kama wewe mzazi unao uwezo wa kumuozesha kijana wako na ukaiangalia, si vibaya ukamuozesha mapema, si vibaya. Akija mtu kwenye familia yako anamtaka binti yako, usimwekee vikwazo vikubwa vikubwa mpaka kumfanya ashindwe. Mimi nimeshaona vijana wengi wanafanya uzinifu na watoto wa watu, tena wanawachukua wanawaweka majumbani. Ukimuuliza anakwambia wazazi wake wamemtajia mahari makubwa. Sasa kama wazazi wametaja mahari makubwa, si mtoto akae kwao? Lakini mzazi yuko tayari mtoto wake akae kwa mwanamume, lakini hamuozeshi, atoe idhini ya ndoa kwa sababu hajapata pesa anazozitaka yeye, lakini huku anaziniwa. Sasa twatakiwa tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe utaulizwa kuhusu huu uchungaji wako unaomchunga huyu mwanao. Kwa nini umwachende akaziniwa akazalishwe na watu huko, wakati wewe ni kutoa idhini tu pale aolewe? Kama ni pesa utazipata siku nyingine. Huku akiwa ameshindwa kusubiri yule binti, ni bora kumuozesha kuliko kusema wasubiri pesa nyingi. Matokeo yake anaenda kufanya zinaa yule binti. Kwa hiyo tuwasaidie hawa watoto wetu, tuwaonee huruma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akija mtu mnaridhika dini yake na tabia zake ni nzuri, basi muozesheni. Fa in lam taf'alu takun fasadun aridhun fil ardh. Ikiwa hamtofanya hivyo itatokea ufisadi. Ufisadi ni nini? Binti atakimbia, atamfuata yule kijana. Sasa anaenda kufanya nini? Ataenda kufanya uchafu. Kwa hiyo tunamwomba Allah atuhifadhie vijana wetu. Kwa hiyo vijana, ujumbe kwa vijana, subra ni kitu muhimu. Kama hujajaliwa uwezo wa kuoa, basi inahitajika mtu awe na subra, na inshallah ukiwa na nia nzuri na ukajituma, Allah atakupa kile kilichokuwa cha halali. Sasa hivi ukikimbilia mambo ya starehe, matokeo yake utakuja kupata madhara makubwa sana. Kuna maradhi mabaya yanayopatikana katika njia za uzinifu, kuna mambo mengi yatakukuta, utapata watoto kwa njia sio za halali, aibu, unaiaibisha familia yako, wazazi wako ni wacha Mungu, Waislamu wazuri, unaenda kuwatia aibu. Mwisho wake kama ni binti anakuwa ni mtu ovyo, au kama ni kijana anakuwa ni mtu ovyo. Bila ya kuwa na subra katika maisha haya, itakuwa hatuwezi kuishi vizuri. Jambo lingine linalohitaji subra, ndugu zangu, wakati mtu anapopatwa na maradhi. Sisi ni binadamu, hatuna uhakika na maisha yetu. Maradhi ni kitu kinakuja tu, hakina taarifa. Maradhi ni kama kifo. Leo umeamka mzima kabisa, asubuhi unaweza ukajitahidi kuamka pia ukashindwa. Kuna wangapi ambao tunawajua walikuwa tunao usiku vizuri ni wazima, asubuhi unaambia jamaa ameshindwa kuamka, ameparalyze. Allah tuhifadhi. Ameparalyze mkono wa kulia na kushoto na mdomo umeenda upande, mkono hawezi kufanya kazi wala mguu, tayari ni ugonjwa huo. Lakini pia inaweza ukaja ugonjwa wa aina yote bila hata wewe kujua kwa taarifa yote. Maradhi ni mengi sana. Sasa wakati mtu anapopatwa na maradhi, basi ni mahali pazuri sana kuwa na subra, kwa sababu maradhi ni kitu kinaumiza sana. Hakuna kitu kigumu katika maisha kama maradhi, na hakuna kitu kizuri katika maisha kama afya. Afya ni kitu kikubwa sana. Yaani wewe unavyoamka ukaenda chooni ukajisaidia haja ndogo ikatoka na kubwa ikatoka kwa wepesi kabisa, ukavaa nguo ukatoka ukaenda kazini ukadandia magari ukafanya shughuli ukarudi jioni, hii sio kitu rahisi. Hii ni kitu kikubwa sana, yatakiwa tumshukuru Allah. Na ndio maana pale unapoamka tu asubuhi umshukuru Allah, useme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Yaani umshukuru Allah amekupa uhai baada ya kukutoa kwenye kifo. Hili ni jambo kubwa kabisa. Lakini sasa anapokosa afya mwanadamu anadhalilika maskini, anaaibika, tayari anajiona sasa itakuwaje? Mimi nilikuwa ni mtu natembea kwa miguu yangu, mbona imekuwa siwezi kutembea? Kuna ndugu yangu mmoja maskini amepatwa na maradhi ghafla, hawezi kutembea, hawezi, mtu na afya yake anajaribu kutembea anaanguka chini. Nini bana? Sijui bana, ndio imekuwa hivi. Mtu na maguvu yake. Au kuna mtu anaamka asubuhi haoni, haoni kabisa, macho yote hayaoni, anafanya kushikwa na jitu kubwa na nguvu zake linaburuzwa kama vile, kwa sababu nini? Hana macho, haoni tena. Mtihani. Kwa hiyo ikija mitihani ya maradhi, ndio sehemu yake ya watu kuweza kusubiri. Inatakiwa tuwe na subra, na Allah tunamuomba asitupe maradhi. Tusemeni amin. Yaani usije tukasema hivi ukasema basi ya Allah nipe yale maradhi madogo madogo, usinipe makubwa. Hakuna maradhi madogo duniani. Kuna bwana mmoja alijiapiza akasema, ya Rabbi, mimi naomba unipe maradhi hapa duniani yanitese ili mimi niende peponi, iwe ni kafara yangu. Kwa sababu najua maradhi ni kafara ya madhambi. Sijui kama tunaelewa. Ndio maana ukienda kumuona mtu watakiwa mgonjwa mwambieje, la basa tahuru ni inshallah, kwa sababu haya maradhi ni tahara yako ya nini? Ya madhambi yako. Maradhi yanafuta nini? Madhambi. Sasa alivyoelewa hivyo yeye akasema basi bora Rabbi unipe mimi maradhi hapa duniani yanifutie nini? Madhambi. Sasa angalia alichofanyiwa na Allah. Yeye siku ile anaenda chooni, siku ya baada ya kuomba ile dua usiku, asubuhi tu akienda chooni mkojo hautoki. Yaani si ametaka maradhi eh? Hakupewa makubwa sana. Yaani hakupewa maradhi mazito, ilikuwa ni haja ndogo tu haitoki. Akaona kawaida tu hii, Afanya shughuli zake akatoka. Sasa unajua hii kibofu kinafanyaje? Kinajaa, kenda tena hamna kitu. Oh, hii ni tatizo au nini? Akienda tena, sasa hii nini? Kienda sasa kibofu kinataka kupasuka, akaanza kupiga kelele. Ya nafa bibi, jamani ya Rabbi nisamehe. Wewe sipata kusamehewa madhambi bwana, tulia. Wewe usije ukaomba nini? Maradhi. Maradhi sio kitu cha kukiomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku akiomba afya. Akiomba afya. Usiombe maradhi. Lakini yakija sasa, kitu muhimu ni kufanya nini? Subra. Sasa watu wanapokosa subra kwenye maradhi wanapata shida sana. Umeenda hospitali, mfano hapa Mwanza, si ndio? Tupige mfano hapa Mwanza. Umeenda hospitali hizi ndogo ndogo zote hamna maradhi. Waumwa, umeenda mpaka hospitali ya rufaa, si ndio Bugando, Si ndio kubwa zaidi? Kufika pale unaambia bana maradhi hayaonekana. Anaumwa mtu tabani, hawezi hata kutembea, hamna maradhi. Pigwa transfer Muhimbili. Kufika kule anapimwa hamna maradhi na anaumwa huyo mtu. Wewe unafikiri kitakachotokea ni? Alafu anatokea daktari bingwa wa pale Muhimbili amwambia jamani, huu si ugonjwa wa hospitali. Wewe unafikiri kitatokea ni nini? Kama hamwezi mkawa na subra, watu watafanyaje? Wanakimbilia wapi? Kwenye shirki. Kutachinjwa mbuzi hapo, vichwa vya kuku vitaruka hapo. Watu wanakimbilia kwenye shirki. Ni wangapi walokimbilia kwenye shirki kwa sababu ya maradhi? Nafikia wakati mtu analalamika na kwambia sasa nifanyeje? Mimi nitafanyaje? Na anaumwa. Ima yeye au ndugu zake wanamfanyia hivyo. Lakini ndugu zangu, yote hii inahitaji kwanza subra. Subra inapokosekana, na labda nikizungumza subra hatujaelewana ni kitu gani kinachohitajika kwenye subra. Yaani subra maana yake ni kafu lisani, ni kuzuia ulimi. Hiyo ndo maana ya subra kamili. Aninihayati, kuacha kulalamika. Usilalamike. Hiyo ndo maana ya subra. So utamkuta mtu, mimi na subra, mimi jamaa, lakini naumia mimi. Nina subra, mimi nasubiri. Shukrani bana, nasubiri, lakini mimi naumia jamani. Haitakiwi ulalamike, ndio maana ya subra. Allah atupe subra jamani. Umeona? Ni kafu lisani ani nihayat, usilalamike. Alafu nini? Kafu yadi ana khamshi alwajhi au shaqi thawb, na kuacha mkono kujipiga piga makofi na kukatakata nguo. Kuna watu hawawezi kujizuia, yani gonga gonga, pato na mtihani paka anaanguka anguka anajibingiriza. Hiyo sio subra tena. Hiyo sio subra. Subra kunyamaza, unaongea na nani? Na Allah. Inma ashku bathi ila Allah. Wewe unaongea na Allah. Na subra zinapishana ndugu zangu kwa daraja zetu za imani. Ukichukua imani za manabii hatuziwezi kusema ukweli. Useme leo tupate subra kama ya Nabii Ayubu, tutaipata wapi? Nabii Ayubu ameumwa miaka 18, hajawahi kumlilia Mwenyezi Mungu amponyeshe. Sijui kama tunalielewa ila. Hajawahi kulalamika kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nakuomba uniondolee maradhi, hajawahi kuomba. Wewe ukiumwa na kichwa tu sasa hivi hapo, kichwa nusu saa tu, dua zote utazimaliza. Au sio jamani? Si vibaya yani kufanya hivyo, sisemi kama ni vibaya kumuomba Allah kuondolee maradhi, lakini watu watapata habari mji mzima kama wewe unaumwa. Sasa haitakikani kulalamika na kusema kwa watu na kujipiga piga. Kwa hiyo subira kwenye maradhi kikosekana, watu wanakimbilia kwenye mambo. Sawa, kuna maradhi hayatibiki hospitali kama mambo ya kichawi chawi haya, mambo ya kihasadi hasadi haya, lakini bado kwenye Uislamu tuna njia tumewekewa ya kuondoa matatizo kama haya. Yapo matatizo ya kichawi yanamfanya mtu akaumwa na vipimo vyote visione, lakini ina maana sisi hatuna njia za Kiislamu Za kisheria ya kuondoa uchawi? Eti jamani, tunazo au hatuna? Kuna watu wanaona hatuna, wanasema ugonjwa huu hautibiki na Qur'ani, huu sio wa Qur'ani bana. Maana yake akisema hivyo huu sio wa Qur'ani, maana yake anamaanisha kwamba huu Mungu hauwezi. Wewe sio kila kitu Mungu, kila kitu Mungu bwana. Mambo mengine haya so fikirie kila kitu ni Mungu. Kila kitu ni nini kama sio Mungu? Kwa hiyo watu wanaenda kwenye mizimu, wanaenda kwenye shirki. Amesahau maskini kwamba mtu akiingia kwenye, kwanza kule kwenda kwa mganga tu, kwenda kumuuliza naumwa nini na ukamwamini, tayari ushaivua imani yako pale pale kwa mganga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayemwendea mganga na akamuuliza maswali ya magonjwa yake na akamwamini, pale pale ashamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado hajaenda kwenye hiyo shirki yenyewe, aende akachinje kwenye mizimu, aende akazike kondoo mzima mzima, aende akalete sijui chanu, akalete nini, mwisho unaambiwa uzikwe wewe kwenye kaburi, ufanywe dawa, umezikwa, umevishwa zanda. Yote hayo yanaongezea katika hesabu ya shirki, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yoyote mwenye kumshirikisha Allah na akafa, basi ajue ni haramu kuingia peponi na mwisho wake utakuwa ni motoni. Ndugu zangu, dawa sisi tunazo. Qur'ani yetu ni dawa kubwa sana, ni dawa kubwa sana. Lakini Mtume ashasema alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, anajua mwenye kujua na hajui asiyejua. Yani ukiwa na imani kabisa ya Qur'ani, wala haihitaji kusoma sura nyingi sana. Hii suratul Fatiha tu peke yake inatosha, Qul huwallahu peke yake inatosha, basi zinatosha hizi. Allah ashathibitisha hili akasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Yani Qur'ani imeteremshwa ni shifa. Qur'ani imeteremshwa ni nini? Ni dawa, ni ponyo. Kwa hiyo tuwe na subra kwenye maradhi, tuwe na subra. Na kikubwa kama nilivyosema kwamba tumuombe Allah atuepushe na maradhi. Semeni amin. Naam, kitu kingine ambacho tunatakiwa pia kusubiri kwenye misiba. Misiba ni kitu ambacho kinaumiza sana roho, haswa pale mtu atakapofiwa na mtu wake wa karibu ambaye anamuhusu zaidi. Msiba hauzoeleki kwanza. Utauona hivi kwa mwenzako, unasindikiza jeneza ya mtu kafiwa na mamake, utaenda utampa pole, utampa subra, lakini siku akija ni mamako wewe, ndio siku utakaojua dunia iko vipi. Yaani unaiona dunia imekugeuka, dunia sio, ndio umeshamkosa mama yako pale, au kama ni baba yako ndio umeshamkosa, au kama ni mke, au kama ni mume. Sehemu kama hii pia inahitaji subra kubwa sana. Na sisi tumefundishwa katika Qur'ani, Allah anasema wabashiris sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani tumepewa njia ya kujizuia wakati wa misiba, hasa ya vifo, mtu aseme inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi raji'un, na sisi tutarudi. Hata ukalia vipi we, kuna siku na we utakufa. Kwa hiyo wale vipenzi vyetu waliotuondoka, basi tumuombe Allah atupe subra sana. Bila ya hivyo unaweza ukazungumza maneno ya ajabu na ukapata madhambi makubwa, kwa sababu ni kufru kule kulalamika na kuomboleza kwenye misiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale watu wenye kuomboleza kwenye misiba, asema laysa minna man daraba al-khududa au shaqqa al-juyuba au daa bid'awa al-jahiliya. Si katika sisi yule mtu ambaye akipatwa na misiba anajipiga, anaanguka chini, anajibingirisha, anakata kata nguo, anaongea maneno ya kijahilia, anaongea kufru.
Kama ni mama amefiwa na mtoto, anamfokea Mwenyezi Mungu. We Mungu hujaniona mimi, unamuona mtoto mdogo? Sisi wazee utuondoe sisi kwanza. Hii ni kufru. Mwanangu amekosa nini mimi mwanangu? Amefanya nini? Kufru. Haitakiwi Muislamu kulalamika. Sisi tunalia na Allah kwa kilio kimoja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah. Huu ni msiba. Ya Rabbi nipe subra. Lia na Mola wako akupe subra. Alhamdulillah. Neno kubwa ni nini? Alhamdulillah. Na kushukuru Allah. Ukisema hivi Allah anakupa badali, anakupa moyo, anakupa nguvu. Na hili neno uwe nalo kwenye moyo wako, sio kwenye mdomo tu. Na liwe la kwanza. Yani ukipatwa tu pale msiba, kuna watu mashallah Allah amewapa subra kubwa sana. Yani akipatwa na msiba mkubwa kabisa anakimbilia kuchukua udhu, alafu anaswali rak'atain. Mimi yupo bwana nimemwona, japokuwa yeye mwenyewe sasa hivi ni marehemu, Allah mrehemu. Alipata habari ya msiba wa mama yake. Si unajua msiba wa mama unavyouma? Basi alivyopata tu ule msiba akainama akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi alienda kuchukua udhu akaswali rakaa mbili. Basi ukifanya hivyo utapata ushujaa mkubwa sana. Lakini ukianza kulalamika, sijui kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mwanae. Kenda mpaka kaburini, hataki kuondoka. Watu washazika, yeye yuko pale ameshika kaburi analipangusa pangusa, analia, hataki kuondoka. Unajua uchungu wa mtoto mzazi anaujua mama, au sio bana? Basi Mtume akapita pale, mwambia we mama rudi nyumbani. Basi istarji'i, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi Allah amechukua kiumbe chake. Sasa yeye ameelekea kwenye kaburi, Mtume yuko huko nyuma, hajui ni nani anaongea. Akamwambia alaika anni, wewe ondoka, nenda zako wewe. Wewe hujakutwa, huyu ni mwanangu mimi. Lam tusibuka ma asabatni, wewe hayajakukuta ndio maana wewe nenda tu. Anamfokea, hajui kama huyu ni nani, ni Mtume. Watu wakashangaa, hajamwangalia lakini hajui kama ni yeye. Akamwambia mwacheni, huyu ana uchungu, mwacheni sasa hivi, msimbughudhi. Kenda zake Mtume nyumbani, baadaye akaenda akaambia, wewe unajua ule ulomjibu ni nani? Ni Mtume yule. Sema subhanallah, ni Mtume. Mimi sikujua. Akakimbia mbio mpaka kwenye nyumba ya Mtume, kenda akaomba msamaha, ya Rasulullah nisamee, mimi sikujua kama ni wewe, ni uchungu tu ule umenishika. Mtume akamwambia inna masabru inda sadamatil ula, subra ni pale mwanzo, sio sasa hivi ushafeli. Subra ni pale msiba ukikukuta pale pale, sema inna lillahi wa inna ilaihi, jikaze pale pale. Kisha ushasema maneno mengi tena, sasa ushapoteza fadhila na thawabu za nini? Za subra. Kwa hiyo tukiwa na misiba, ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subra. Kwa kweli misiba inakuja tofauti sana. Kuna watu ukifiwa nao basi yataka subra sana. Kuna baadhi ya watu wamechanganyikiwa walivyofiwa na wake zao. Mke sio mtu kidogo. Mke akifa, na kama ndio mke wako kwa kweli kweli, hii ataka subra sana. Hakuna siku Mtume alipata huzuni katika maisha kama alipofiwa na Bi Khadija. Mpaka sisi tunasoma kwenye sira kwamba ule mwaka uliitwa amu nini? Amul huzni. Mwaka wa nini? Wa huzuni. Huzuni ni nani unafikiri pa? Mke. Mke. Allah tuwekee wake zetu. Na wao watuombee dua, na wao waseme Allah tuwekee waume zetu kama wanaweza waseme hivyo. Au sio? Ni vizuri mume na mke waombeane dua. Yafikia mpaka mke anamwambia mume, mimi naona heri nife mimi kabla ya wewe, na yule ambaye heri nife mimi kabla ya wewe. Allah tuwekee wake zetu, tuhifadhiane mpaka mwisho. Lakini ikitokea msiba wa mke au wa mume, na mume naye anauma hivyo hivyo. Kuna siku moja kwenye vita vya Uhud, kuna mwanamke mmoja alifiwa na baba, akafiwa na kaka, akafiwa na mume. Sasa Watu wakawa nampa habari ya vifo vya watu wake. Akaja akaambiwa babako amekufa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hajakaa vizuri, akaambiwa na kaka yako amekufa, sema inna lillahi wa inna. Ya tatu akaambiwa na mume wako kafa, alizimia pale pale. Sijui kama mmenielewa vizuri eh? Sio kwamba hawa hawamuhusu. Siri ya mume na mke ni kubwa sana. Uzito utauona wewe pale utakapotokea. Allah asijalie, lakini tutafanyaje? Lazima mmoja atatangulia kati ya mume na mke. Tumuombe Allah atupe subra. Sehemu nyingi zinahitaji subra, ndugu zangu. Mwisho kabisa, hata umaskini wetu wahitaji subra. Ufukara huu ni mzito sana. Kuwa maskini pia ni mtihani mzito sana. Sisemi kuwa tajiri sio mtihani, sisemi kuwa tajiri hahitaji subra. Tajiri pia ana mitihani mikubwa kuliko maskini. Nikisema hivi sio kwamba matajiri wamesalimika. Siku moja kuna tajiri mmoja aliona mlinzi wake wa yadi yake amelala juu ya lori saa 7 mchana, jua kali. Juu ya lori kalala, mlinzi wa yadi kalala. Yeye akaingia ofisini, kuna chumba pale kidogo kina kitanda, akafungua maisi alale, hakutungua usingizi. Mpaka anatoka yule mlinzi anakoroma, akasema alhamdulillah, neema. Ujue kuwa matajiri nao wanahitaji subra pia kubwa sana, lakini tunasema kwa sisi maskini ndio wengi kuliko matajiri, na sisi tunahitaji subra pia. Una maisha magumu, kazi ngumu, vipato vidogo, riziki hazifunguki. Tusikimbilie kwa waganga. Kuna watu wanakimbilia kwa waganga. Akishaambiwa bwana wewe hii maisha yatakuwa hivi mpaka lini? Yupo babu anashughulikia haya mambo. Wanaenda kwa waganga watu wafanikiwe kimaisha. Tena wanaagiziwa vitu vibaya sana. Wengine wanaagiziwa mpaka viungo vya binadamu. Mwingine anaagiziwa mama yake amuue kishirikina. Mimi nilikuwa siamini hivi vitu, lakini nilienda mji mmoja nikaambiwa hapa ulipo watu washaua mama zao, hapa ndio wapate utajiri. Kuna kijana mmoja alienda kwa mganga akaambiwa ukitaka utajiri ulale na mamako mzazi, uzini naye, afanye jimaa. Naudhu billahi min dhalik. Kijana anatamani maisha kweli bwana, akaenda kenda akafanya na mamake zina, naudhu billahi min dhalik. Alivyorudi kwa mganga akamwambia tena, akaambiwa ukishafanya usioge, uje hivyo hivyo. Akaenda kwa mganga akamwambia, umefanya? Mganga akamuuliza umefanya? Yaani mganga mwenyewe pia haamini kama yule kweli kafanya. Na unajua hao waganga ni wanafiki sana. Yaani amempa lile sharti asirudi kwamba atashindwa huyu. Oh, mwenzake kenda fanya kweli. Alivyokuja aambia umefanya? Hebu niambie ulifanyaje? Asema ni mamangu kwanza bahati nzuri ni mlevi. Kwa hiyo nilimlewesha mapombe, alivolewa ndo nikafa. Kaambia oho, ushakosea. Hiyo haitakiwi. Unatakiwa awe live hivi na akili zake. Yule jamaa alilaani sana. Sasa mimi nitafanyaje hivyo? Ambia basi wewe ondoka, ushashindwa. Ndivyo waganga walivyo. Kupa masharti magumu, ushindwe. Ukiweza utajua mwenyewe utakufa kafiri, shauri yako. Naudhu billahi min dhalik. Yote hii ni kuganga njaa. Watu wanafikia kuuza dini zao kwa sababu ya maisha magumu, wanauza dini. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo yote haya yanahitaji nini? Subra. Lakini malipo ya subra ni nini? Malipo makubwa sana. Ukifanikiwa kuwa na subra, malipo yake ni makubwa. Kwanza hapa hapa duniani Allah atakubadilishia, atakupa zaidi ya vile ulivyokuwa huna. Lakini siku ya kiyama Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri watalipwa malipo hayana hisabu. Yani hakuna ibada ambayo ina malipo makubwa kabisa duniani kama nini? Subra. Na hakuna kitu muhimu na chenye faida duniani kama subra. Kwa hiyo tunamuomba Allah atupe subra na atuthibitishe katika mitihani ya aina yoyote ambayo atatupa. Asitupe mitihani kwanza Maana mtu asiombe mitihani, lakini inapokuja basi tumuombe Allah atupe subra. Yani kila kona, yani huu ni msingi, nimetaja mfano, lakini chochote kitakachotokea mbele yetu cha kutuudhi, cha kutufurahisha, basi tukimbilie kwenye nini? Subra. Allah tujalie tuwe minasabirin, na Allah yuko pamoja, inna Allaha ma'as sabirin. Hawezi Allah kuwatupa watu wenye subra hata siku moja, atawapa kheri zaidi ya zile walizokuwa wakizifikiria. Kwa hiyo Allah atupe imani, atupe subra, atuondolee maradhi wenye maradhi, na waliokufa Allah warehemu, waliokufa kama hawa waleo Allah wape kaulu thabit, Allah wafutie madhambi yao, awajalie makaburi yao yawe ni nuru, awajalie ni raudhatu min riyadhil janna, na wenye matatizo ya kazi, maisha, nini, Allah wafungulie katika riziki zao, Allah wabarikie katika vipato vyao. Vijana ambao hawajapata uwezo wa kuoa, basi Allah awape uwezo waoe, wapate maisha yao, wazae watoto wa kheri, na kila jambo ambalo linatukera, linatuudhi katika nafsi zetu, basi tunamwomba Allah aliondoe kwa uwezo wake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wastaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye anaenda kuchukua madawa labda amemfumbaza mume. Sasa mwisho wa siku baada ya mume kuja kuwa ameelewa ile jambo, akawa ametoka pale, yani kwa ameelewa lile jambo. Sasa mke anakuwa na sauti ndani kuliko mume. Mume baada ya kugundua kile kitu akaondoka, akakimbia familia yake. Hilo jambo naye limekaaje?
Yani kamkimbia mke au kakimbia watoto?
Kamkimbia na watoto wake. Baada ya kuwa ashagundua nini, kama vile amegunduliwa kimadawa fulani. Sasa akagundua vile akatoroka.
Makosa kukimbia, haifai kukimbia. Anamwachia nani sasa? Ni makosa. Kitu muhimu mwanamke akiwa ana matatizo ni kukaa naye kumsahihisha.
Anatumia madawa sasa.
Wewe na wewe tumia madawa ya Kiislamu, tumia dua, fanya dua. Yaani kitu muhimu, unajua sisi tunaghafilika sana na dua. Tufanye dua. Ukiamka asubuhi dua, usiku dua, saa yote soma dua, soma Qur'ani. Usikimbie uchawi. Utakimbia uchawi, utakimbilia wapi dunia hii? Dunia imejaa uchawi, mpaka chooni uchawi. Umefahamu? Kwa hiyo pambana na hali yako. Rudi nyumbani, fanya visomo, fanya dua, Allah ataondoa hayo matatizo. Mke mpe mawaidha. Bwana, usifanye tena vitu kama hivi, sitaki mke wangu. Hii ni shirki, tubia kwa Allah. Usifanye vitu kama hivi. Mpe mawaidha. Hakuelewa, ita wazazi wake. Hakuelewa, tumia zile hatua za kisheria za kumkanya mwanamke. Mpaka mwisho umeona hasikii, hataki, hapo sasa yeye ndio umuache, sio wewe ukimbie familia. Wewe ndio umuache yeye, sio yeye aache, wewe uache watoto.
Ni wazee wengi.
Sikwambii wewe huyo. Wewe sio umeuliza huyo au wewe? Sikwambii wewe. Naam.
Wake zetu tunavuka mipaka, mtu anashindwa kutumia, kuna wengine wanapiga. Je, hii inajuzu au?
Sawa, katika kumkanya mwanamke iko pia kupiga. Fa'idhuhunna, wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Iko hiyo kumpiga mwanamke kwa ajili ya kumkanya. Lakini kumpiga kwa vipi? Tafsiri yake kumpiga, Ibn Abbas anasema darban ghaira mubarrahi, yani mpige usimuumize. Lakini sijui unaelewa? Yani apigwe mwanamke kutiwa adabu, lakini asije akaumia. Sijui kipigo hicho umekielewa? Wanaume mmeelewa? So unampiga knuckles, vigoti, umekuwa mandonga. Hakuna mandonga kwa mwanamke. Wengine nasema umpige na mswaki. Mswaki pige nao ule mswaki. Wengine nasema pige na nguo. Lakini mimi nasema mwanamke hata haina haja ya kumpiga, mfanye tu hivi tu. We, umemuudhi sana. Yaani umempiga kweli kweli. Kwa tena haswa sehemu ya uso ndio haramu kumpiga mwanamke. Sijui tunaelewana? Haramu kumpiga mwanamke, kumuumiza.
Kwa hiyo utajua wewe utampiga vipi, lakini usimuumize. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Ya zile kesi za mwanamke kavunjwa meno, jicho limevimba, hii si Uislamu. Wala ile kupiga kwenye Qur'ani haimaanishi hivyo kabisa. Sije tukaiaibisha dini yetu kwamba dini yetu ndio imeruhusu kupiga wanawake, sio kipigo hicho. Naam. Samahani, labda nimalizie. Ni kweli wanawake wanakera sana mpaka inafikia wakati yani sijui unatamani umfanye nini yani. Kweli inafikia hivyo. Kuna jamaa mmoja alimpiga mke wake na loki ya baskeli ile ya waya, unaijua ile? Hebu niambie ile ikoje? Alimpiga nazo kama 50 hivi kwenye mwili. Kuna mtu tena hapo, si unatafuta kesi. Kwa hiyo ni kweli tunaudhika, lakini ndio ile subra. Na hasira ni hasara. Tumeelewana? Naam.
Kwambia mume wangu swali. Mimi mwanamume mwenyewe namwambia, wewe mbona unakaa unaniudhi na ibada? Mimi leo siswali. Kila anapokuja anakuambia yenyewe ni ibada, mwisho anampiga makofi. Je, huyo mwanamke anakuwa amekosea au
Yaani mwanamume anaamshwa kuswali kila siku na mke wake. Alafu mwanamume anakasirika. Anamwambia wewe mbona unaniudhi? Mwisho anaamua kumpiga makofi. Ise huyo ndo mwenye makosa zaidi. Kwanza hushukuru wewe kwa ulimwengu huu kupata mke anayekuamsha kuswali. Takiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa mke kama huyo. Kwa hiyo mwanamume atakiwa amche sana nani? Allah. Yaani ni makosa makubwa. Na hii atakiwa apewe mawaidha sana huyo mwanamume. Atakiwa apewe sana mawaidha. Kwa hiyo Allah atufanyie pesi sana. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.